Ha, ha, ha. Tumeuona mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli we muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tulatosha.
Ukisema umetenda.
Bahari Shamu Israeli, uliwavusha.
Kawatoa utumwani.
Watumishi wako umewapa yote waombayo.
Ikiwa umependezwa.
Servant. He is just a vessel. I pray may you continue to use him to speak your word, to speak your will. Oh God, your word has power to do or to fulfill the desires of our hearts. Lord, use your servant. May your spirit speak inside him so that he can utter your word according to your will. We bless you and we worship you. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu salimia mwenzako na mwambie ni wakati wa kukula. Mwambie ni wakati wa kukula. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaingia kwa neno, nataka tufanye jambo moja ambao ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda in the book of Acts of Apostles chapter 2 hapo, chapter 3 hapo, ukienda chapter 4, chapter 5, utapata ya kwamba from chapter 1 or from John 21 utaona Yesu alipoacha mitume hawakuwa na chochote. Bwana asifiwe. Utaona John chapter 21 hapo inasema ya kwamba waliacha injili wakaenda kuvua samaki tena. Bwana asifiwe. Lakini Yesu alipowatokezea tena in the book of Acts of Apostles chapter 4 utaona ya kwamba walibarikiwa. Bwana asifiwe. Yesu alitumana kwa sababu yao. Haleluya. Na kanisa ikainuka, kanisa ikapanuka, watu waliuza mashamba wakaleta pesa kwa kanisa. Praise God. Our God is a God of provision. Praise God. So nataka tuende mbele za Bwana, tunahitaji pesa. Praise God. Na nilisema hivi kesha, ukiambia Mungu akupatie dhahabu na fedha, ita take time kufika kwako. Praise God. Lakini ukiambia Mungu akupee pesa, atakupea nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji pesa, tunataka kutumikia Mungu kwa haya madhabahu, na pia tuko na mahitaji mengi. Si uko na mahitaji? Yanahitaji pesa, si ndio? Nataka tuende mbele za Bwana tuambie Mungu tupatie pesa. Haleluya. Na ukipewa pesa na Mungu, kuwa mwaminifu kutoa fungu la kumi na kutoa sadaka, si ndio? Haleluya. Inua mkono wako mbele za Bwana, sema: Bwana Yesu, adhuhuri ya leo ninakushukuru kwa sababu unanipenda. Wewe ni Mungu wangu na mimi ni mwana katika ufalme wako. Ninaomba unibariki na pesa ili nikutumikie na nipate kujikimu kwa mahitaji yangu. Ninaomba neema ya pesa juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Enda mbele za Bwana, pia Bwana nipe pesa kwa mikono yangu ili nikapate kukutumikia, na niko na mahitaji. Bwana nipe pesa kwa ajili ya mahitaji niliyo nayo. In the mighty name of Jesus Christ. Yesu, achilie hiyo neema katika jina la Yesu. Tunahitaji kukutumikia hata kwa matoleo, kufanya kazi yako na mambo mengi tunahitaji kufanya katika nyumba lako Bwana, na tunahitaji pesa. Ninaomba pesa kwa mikono yetu. Ninatangaza milango ya pesa ifunguke kwa mikono.
Spirit in the mighty name of Jesus Christ. Natangaza Bwana majeshi, neema yako inayobeba pesa, neema yako inayobeba kila kitu, neema yako Bwana inayotuwezesha, hiyo neema ishuke kwetu, hiyo neema ifanye kazi kwetu, ifanye kazi kwa nyumba zetu, kwa biashara zetu, popote ambapo tunafanya kazi, hii neema ishuke na milango ifunguke. Yesu, tembea na ukajitukuza, maana ni Mungu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako. In Jesus precious mighty name we do pray and believe. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Napokaribisha mwenzako kwa kiketi, nasikia Mungu amesikia hiyo maombi na ameachilia neema. Bwana asifiwe. Hiyo maombi tulifanya kwa mkesha na nikaona Mungu. Haleluya. Jana nilipoenda kulala nikiamka nikakuta Bwana amefanya mambo makubwa sana. Praise God. So I believe in prayer na pia neno la Bwana. Haleluya. Anataka kutambua neema ya Mungu kupitia kwa our reverend. Kwa kila mara nikisimama hapa naambia Mungu akuzidishie neema ya kutumikia Mungu kwa vile unavyotulea. So Mungu akupe neema hata ya kimataifa. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kusikia neno la Bwana? Haleluya. Neno la Bwana ni kila kitu yenye tumeambiwa na our reverend. Neno la Bwana ni nguvu yetu. Praise God. Tukipokea neno la Bwana tumepokea kila kitu kwa maisha yetu. So nataka kuongea kuhusu siri ya Mungu kupitia kwa kutoa na kuomba. Praise God. Siri ya Mungu kupitia kwa kutoa na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siri katika kutoa na kuna siri katika kuomba. Bwana asifiwe. Na hizi vitu mbili ukitaka kushinda ulimwengu wa rohoni, lazima hizi vitu mbili ziambatane. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unatoa na wakati unaomba, lazima uone Mungu. Haleluya. Kwa hivyo nataka leo nikutie nguvu. Kama wewe ni mlengevu kwa kutoa, upande wako wa kupata pia uko na shida. Praise God. Na kama wewe huo unajitia nguvu, unatoa kile kidogo uko nacho, unatumikia Mungu nacho, ukosi ushuhuda. Praise God. So leo nataka tuongee kuhusu kutoa na pia kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea in the book of First Samuel, the book of First Samuel, I think it's chapter 1. First Samuel chapter 1 from verse 12. The Bible says, "And it came to pass, as she continued praying before the Lord, that Eli marked her mouth. Now Anna, she spoke in her heart, only her lips moved, but her voice was not heard. Therefore Eli thought she had been drunk. And Eli said to her unto her, How long will you be drunk? Put away your wine from you. And Anna answered and said, No, my Lord. No, my Lord, I am a woman of a sorrowful spirit. I have drunk neither wine Nor strong drink, but I poured out my soul before the Lord. Praise God. Hallelujah. Ukisoma hiyo chapter yote inaongelea kuhusu mambo ya Ann na Eli. Bwana Yesu asifiwe. Na unapata ya kwamba Ann alikuwa mama wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba kila mwaka alikuwa anapanda na sadaka kwa madhabahu kule Shilo. Praise God. Na alikuwa akienda huko anaomba. She was an intercessor. Praise God. So through kuomba na kutolea Mungu, ukisoma hiyo maandiko utapata ya kwamba kuna anga Ana aliingia, Eli akakosa kumwelewa. Praise God. Kuna anga Ana aliingia, Eli akakosa kumwelewa. Remember, Eli alikuwa kuhani enzi zile wa Shilo. Praise God. Na akiwa kuhani, Ana alikuwa anatoa kwa hiyo madhabahu. Ana alikuwa anapanda kwa hiyo madhabahu anaomba. But she was, alikuwa wakati anaingia kwa maombi anakuwa connected sana na mbingu. Praise God. Hadi Bwana Yesu asifiwe. Ikafika mahali ukapata Eli hamuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hakumuelewa? Kuna mambo mawili alikuwa anafanya. Alikuwa anaomba, eh? Na anafanya nini? Anatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. So kuna atmosphere, kuna ulimwengu wa roho aliaccess. Bwana Yesu asifiwe. Na huu ulimwengu ndio aliingia kupitia kwa maombi, akapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na inamaanisha nini? Maandiko huwa inasema in the book of Ephesians chapter 5 verse 18 inasema ya kwamba tusijazwe na mvinyo, tusilewe na mvinyo, bali tulewe na Roho. So Ana alilewa na Roho Mtakatifu, lakini Eli aliona kana kwamba Ana amelewa na. Bwana Yesu asifiwe. Ana alilewa na nini? Alikuwa amelewa na Roho Mtakatifu, lakini Eli aliona amelewa na. Bwana Yesu asifiwe. Tulewe na Roho Mtakatifu. Haleluya. Uliza mwenzako mwambie tulewe na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. So nataka uelewe hii. Kupitia kwa kuomba na kutoa, kuna atmosphere unaweza ingia. Madhabahu zingine zitii na zikuachilie. Madhabahu zingine zitii na ziachilie familia yako. Madhabahu zingine zitii na ziame kabisa. Haleluya. Kupitia kwa kuomba na kutoa. Wengine wanaomba lakini hawatoi. Let me tell you the truth. Kuna wakati nilikuwa naomba kama ni kuomba, lakini sikuwa natoa. Bwana asifiwe. Akwambia nilitandikwa na mapepo, nilitandikwa na shida. Haleluya. Until Mungu, wakati Mungu aliongea na mimi, akanielezea siri ya kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu alinielezea siri ya kutoa, sichezangi na hiyo area. Praise God. Kama ni upande huo najua. Na kutoa si wingi, kutoa ni kwa moyo. Unaamua ya kwamba mimi hii vita nimepitia, nitaweka agano na Mungu. Na ile agano nitaweka na Mungu, nitamtolea hii kwa sababu ndio ninaweza pata. Haleluya. Na ukiweka hiyo agano unakuja kwa madhabahu na kuambia lazima madhabahu ikutetee. Haleluya. Lazima mbingu iongee kwa sababu ya maisha yako. Haleluya. Kwingine huwa tunaumia na tunalia sana kwa sababu kuna siri hatuna. Haleluya. Psalms chapter 25 verse 14 inasema ya kwamba siri za Mungu ziko na wale Haleluya. Siri za Bwana ziko na wale wanaomcha. Bwana Yesu asifiwe. Naye atawaonyesha agano lake. Wakati umeanza kuingia kwenye hiyo anga ya kutoa na kuomba, kuna secret za mbinguni huwa unaanza kufunuliwa. Haleluya. Psalms 91 verse 1. He who dwells in the secret place. Eh? Anayekaa mahali pa mtu mmoja anisomee Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amefika hapo? Nisomee.
Aketiye mahali pa siri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Fika hapo. Aketie mahali pa siri pa aliye juu. Eh?
Atakaa katika uvuli.
Atakaa katika uvuli. Kukaa katika uvuli ni kumaanisha ya kwamba kuna mambo ya siri ya Mungu unajua, watu hawajui. Haleluya. Maana every kingdom has its own secret. Kama ni kingdom ya giza, kuna zile siri huwa wanaoperate nazo. Kama ni kingdom ya Mungu, kuna zile siri ambazo huwa tunaoperate nazo kwenye kingdom za Mungu. Haleluya. So wakati unakaa mahali pa siri pa Mungu, kuna uvuli unakufunika. Haleluya. When you go in the book of Deuteronomy verse 29, chapter 29 verse 29, inasema ya kwamba yale mambo yamefichuliwa ni yetu sisi na watoto wetu, lakini mambo yaliyofichwa ni ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kuna mambo Mungu ako nayo yetu ili hali yamefichwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tukae mahali pa siri, tuelewe siri ya kuomba, tuelewe siri ya kutoa. Na let me tell you something. Kuna huyu jamaa anaitwa Cornelius. Acts of Apostles chapter 10. Alikuwa mtu wa mataifa mengine. Anataka ukumbuke ya kwamba wakati huo mitume walipoachwa na Yesu waliambiwa waende kuhubiri Injili kwa Wayahudi wengine. Hawakuwa wametumwa kwa watu wa mataifa. Praise God. Then Cornelius alikuwa anamjua Mungu na alikuwa mtu wa kutoa. Bwana asifiwe. Alikuwa anasaidia watu, anafanya kazi ya Mungu, lakini hiyo ilisababisha Mungu atume malaika kwa Cornelius. Wakati Mungu alituma malaika kwa Cornelius, malaika akaambia Cornelius, tumana mtu anaitwa Petro. Wakati Petro aliingia kwa nyumba ya Cornelius, wokovu uliingia. Wewe unadhani maisha ya Cornelius ilibaki kuwa vile tena? Praise God. Why? Kuna siri ya kutoa. Bwana asifiwe. Na unajua shida yetu wa Kristo wakati tunatoa, huwa tunaona ni kana kwamba kuna mtu tunasaidia. Let me tell you the truth. Huwa unajisaidia wewe na kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Maana kutoa sio wiki, kutoa ni siri. Na kama hauna hiyo siri huwezi toa. Praise God. Lazima iingie ndani ya mwako ndio upate kujua unafanya nini. Na kila unafanya, unafanya mbele ya nani. Ukiona eti ni kana kwamba unafanya mbele ya mwanadamu, hauwezi fanikiwa. Lakini ukiona unafanya mbele za Mungu utafanikiwa. Baraka za Bwana zitakufuata. Neema ya Bwana itakufuata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hautashindia kila mara ukibisha ndio upate. Hapana. Kuwa mtoto wa ufalme ni kujua mambo ya kifalme na kujua vile ufalme huo una operate.
Ukipata hizo secret hautang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mmoja Roho Mtakatifu akawa akiniambia ya kwamba tunatafutanga sana, kwa mfano wacha nitumie pesa, tunatafuta pesa sana kwa umbali, lakini zinakuanga karibu na sisi. Shida ni kwa sababu hatujui kuzichukua. Bwana asifiwe. Lazima tujuane na Mungu atuonyeshe hii siri. Bwana asifiwe. Hii inakuanga ni siri. Haleluya. Na kutoa ni siri. Haleluya. Kutoa ni siri. Lazima saa zingine ujinyime, useme hata kama kuna mambo mengi nimepanga, upangue mipango kwa sababu ya Mungu. Ndio Mungu akupangie mipango yake. Sababu mipango yako inaweza kosa kukusaidia, lakini mpango wa Mungu kwa maisha yako utakusaidia. Praise God. Let me tell you, mimi nishawahi toa mpaka nikakosa fare. Bwana asifiwe. Mpaka nakosa? Yes. But naona Mungu. Haleluya. Sababu huwezi toa Mungu akuache hivyo. Huwezi toa Mungu akuache hivyo. Atasababisha jambo lifanyike. Haijalishi linafanyika kupitia wapi, atalisababisha lifanyike kwa sababu ya maisha yako. Haleluya. Wengine tuna struggle kutafuta vitu zingine. Praise God. Kuna siri katika kutolea Mungu. Bwana asifiwe. Na hii siri ikikuingia, maisha yako lazima ibadilike. Nataka mtu anisomee Matthew chapter 6. Matthew chapter 6, I think from verse 1.
Nasema hivi: angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni.
Fika tu hapo, utanisomea hapo kwingine. Matthew, huyu ni Yesu anaongea. Anasema mnapotoa, angalieni wema wenu msifanye machoni pa watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana inasema hapo chini,
Kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni.
mkifanya mambo kama hayo hamfanyi thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Bwana asifiwe. Inamaanisha wakati unatoa na unaenda huku ukitangaza, nilitoa hii, nikatoa hii, nikatoa hii, nikatoa hii, ushapokea thawabu yako. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo kutoka juu mbinguni hakuna kitu unangojea. Praise God. Kutoka juu mbinguni hakuna. Wakati unatoa lazima ukeep hiyo secret ya kwamba ni wewe unajua na Mungu na maybe kuhani mwenye amepokea, sababu utaona Mungu hapa, utaona kuhani hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. So lazima ukuwe mtu secretive kwa mambo ya Mungu, ufanye sawasawa na mapenzi ya Bwana Yesu asifiwe. Wakati unatoa, si lazima uambie kila mtu eti nilitoa hii, nikatoa hii, nikatoa hii, nikatoa hii. Hiyo huo unachukua thawabu yako. Isomee hapo mbele. Verse 2.
Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani.
Fika hapo. Tunaona wanafiki ndio wanapiga kelele huku na huku wanapotoa. Haleluya.
Amen.
Wanafiki wanapotoa wanatembea, tulifanya hivi, tukafanya hivi, nikafanya hivi na sijaona kitu. Haleluya. Shawahi kutana na mtu anakuambia nimetoa hii, nimetoa hii, nimetoa hii na sijaona kitu. Mungu alinisahau. Shida sio Mungu, yeye ndiye aliyotoa na akaenda akiongea, so akapokea thawabu yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati unatoa lazima ungojee Mungu, ukimaliza kutoa, ungojee Mungu akuje kukulipa, kukupatia chenye unataka. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Nisomee hapo mbele.
Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao.
Imagine huyu ni Yesu unasema amini. Wewe unaamini pamoja na mimi? Ya kwamba hii Yesu alisema ni kweli. Anasema amini nawaambieni, wamekwisha
kupata thawabu yao.
Kwa sababu wameenda wakitangaza, wamekwisha. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
So wakati unatoa, kutoa ni siri. Bwana asifiwe.
Amina.
Na lazima umaintain hiyo siri ndio ubarikiwe. Kuna watu unaweza pata ni watoaji sana, lakini tukija upande wa kubarikiwa si sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wanapotoa wanaenda wakitangaza. Haleluya.
Amen.
Wamekwisha kupokea thawabu yao. Na Yesu anatuambia amini nawaambia. Kwa hivyo usipoamini Yesu anatuambia, utaamini ya mtu anakudanganya? Eh? Haleluya.
Amen.
Amini hii ya Yesu anatuambia ya kwamba wamekwisha kupata thawabu yao. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio tubarikiwe na Baba yetu aliye mbinguni, tukitoa, tujue ya kwamba hatujatolea mwanadamu, tujue ya kwamba tumetolea Baba aliye juu mbinguni.
Amen.
Praise God.
Amen.
Na ukimaintain hiyo siri, utaanza kutembea na Bwana. Haleluya.
Amen.
Utaanza kuona Bwana katika kila area ya maisha yako. Nisomee hapo chini.
Bali wewe utoapo sadaka,
Bali wewe wakati unapotoa sadaka,
hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume.
Mkono wako wa kushoto ukuwe na siri. Haleluya.
Amen.
Yaani huu mkono mwingine usijue huu mkono mwingine umetoa nini. That is secret. Praise God.
Amen.
Aliye kando na wewe asijue umefanya nini. Ni wewe na Mungu mjue chenye mmefanya.
Amen.
Praise God.
Amen.
Na hapo ndipo baraka huwa zinaachiliwa na zinamwagwa juu ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
So wakati unatoa kwa hiyo njia, unapata ni siri yako na Mungu. Baraka zinakujanga kwako bila kuzuiliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hii umelifanya sawasawa na neno la Mungu, sawasawa na mapenzi ya Mungu, sawasawa na vile Mungu ameagiza ifanywe. Haleluya.
Amen.
Nisomee hapo chini.
Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Lazima Mungu aone sirini. Haleluya.
Amen.
Ndio yeye akuje kuifunua kwa uwazi. Lazima ipitishwe kwa siri. Na kupitishwa kwa siri ni kuamua moyoni mwako, nimeamua leo nitatolea Mungu hii, nimeamua leo nitafanyia Mungu hii, nimeamua leo. Na unaamua wewe kutoka kwa kilindi cha moyo wako ya kwamba hii nitalifanya mbele za Bwana, ya kwamba hiki ninabeba nikamtolee Bwana. Corinthians chapter 14 verse 13. Kama umefika hapo nisomee.
First Corinthians.
Second Corinthians. Second Corinthians. Eh?
13, 14.
Oh, 13, 14. Oh.
Inasema hivi.
Yes.
Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nanyi nyote.
Sasa hiyo ni ile ombi tunaombanga. Sasa hiyo neno inatuonyesha nini? Neema ni ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Yesu ndiye hupatiana neema.
Yes.
According to John chapter 1 verse 17. John chapter 1 verse 17.
Inasema hivi: Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa,
Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa.
Neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Musa zamani, during Old Testament, walikuwa wanafuata Torati, mambo ya Torati, sheria za Musa.
Amen.
Na ndio maana Yesu anasema ya kwamba Mafarisayo wamekalia kiti ya Musa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mafarisayo wamekalia kwa sababu walifuata sheria na torati za Musa. Yesu alikuja na kweli na neema, na neema ndiyo inatuwezesha. Neema inatuwezesha kwa Mungu tunakubalika.
Amen.
Haleluya. Tunafanyika wana, tunapokea kile tunahitaji, hata kama hujasoma. Neema inakuwezesha. Praise God. Inamaanisha nini hii? Wakati unapotoa, lazima utoe mahali pa siri, ukuwe na siri ya kutoa. Praise God.
Amen.
Na neema ya Yesu itatumika kukubariki. For we know the grace of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. 2 Corinthians 8:9 inasema this grace of Jesus Christ ilifanya afanyike masikini akiwa tajiri, ili kwa umasikini wake sisi tufanyike matajiri. Praise God.
Amen.
So Mungu ndiye hutubariki. Haleluya. Lakini utabarikiwa kama uko na siri ya kutoa.
Amen.
Kwa hivyo kuanzia leo kama unatoanga na ukitoka pale nje unaendanga ukiongea, nakwambia thawabu yako unaipatianga huko tu ukitembea. Wakati unaelezea hiyo story, ushaipokea. From today weka siri.
Amen.
Ukitoa usitangaze. Toa na uendelee na kupersist kutoa. Utaona Mungu akijitukuza.
Amen.
Utaona mambo ikibadilika.
Amen.
Utaona milango ikifunguka. Utaanza kutembea na neema ya Bwana.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananipata? Kuna neema katika kutoa. Haleluya. Kuna neema unaingianga katika kutoa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
In the book of Ecclesiastes chapter 11 verse 1, ama kitabu ya Mhubiri. Niko karibu, kuna dakika kidogo.
11.
Anza 1.
Inasema hivi: Tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Uwagawie sehemu watu saba hata wanane, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi.
Fika hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema ya kwamba tupa
Chakula chako.
Eh?
Chakula chako usoni pa maji.
Na hii inasema mkate. Bwana asifiwe.
Amen.
Usoni pa maji, maana hujui,
Utakiona baada ya siku nyingi.
Maana utakiona baada ya siku mingi. The more you invest in the kingdom, wakati unaokuja ndio unajuaga ile kazi ulifanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati unaendelea na kuinvest in the kingdom of God, miaka inayokuja, wakati unaokuja, unaanza kuona ile kazi ulikuwa unafanya. Unaiona kwa maisha yako, unaiona kwa watoto wako, unaiona kwa area zako. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
When you go verse 2 inasema ya kwamba, eh?
Verse 2.
Verse 2.
Uwagawie sehemu watu saba hata wanane.
Wagawie sehemu watu saba hata wanane, maana hujui ni baa gani litakuja hapa duniani.
Amen.
Praise God.
Amen.
And wakati una serve God,
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tujifundishe hata kusaidia watu, na hiyo ni ishara ya upendo.
Amen.
Wakati tunatoa, maandiko inasema ya kwamba wagawie watu saba hata wanane. Praise God.
Amen.
Maana hujui ni baa gani itakayokuja hapa duniani. Si korona ilikuja? Praise God.
Amen.
Na nikaondoa watu. Wakati unafanya tendo kama hili, hata uovu ukuje hautakupata. Because unaambiwa haujui ni uovu gani utakuja. Patia watu saba hata wanane, maana hujui. It is only God who knows. Praise God.
Amen.
Na ubaya huo ama uovu ukija hautakupata. Ukipatia watu saba hata wanane. Praise God.
Amen.
Lazima hapo tuanze kupractice kitu ambayo inaitwa love. Praise God.
Hallelujah.
Ukipatana na maskini unamlisha. Ukipatana na mtu hana mavazi unamvalisha. Praise God.
Amen.
Ukipatana na mtu ako na hitaji fulani na uko na uwezo, na maandiko inasema hivi, by the way, in the book of Proverbs chapter 3 verse 27 ya kwamba and 28 ya kwamba usimnyime mtu kitu wakati kiko katika uwezo wa mikono yako. Praise God.
Amen.
Wakati uko na uwezo wa kusaidia mtu na amekuja akitaka msaada kwako, usimnyime kama uko na uwezo huo. Kama Mungu ameweka uwezo huo kwa mikono yako, usimnyime. Praise God. Nisomee Mithali 3:27. Haujafika bado?
3:27.
Na 28.
Usiwanyime watu mema yaliyo haki yao,
Usiwanyime watu mema yaliyo haki yao,
ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda.
Ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Haleluya.
Amen.
So usiwanyime. Kama uko na uwezo wa kusaidia mtu, usimnyime. Unaona mtu ako na hitaji anataka umsaidie, na unajua uko na uwezo wa kumsaidia na unanyamaza, hiyo jambo huwa linaghadhabisha Mungu. Praise God.
Amen.
Mimi nasemanga kama Mungu amenibariki, niko na uwezo wa kujibu maombi ya mtu. Praise God.
Amen.
Mimi naweza jibu maombi yako Mungu akinisaidia sana. Haleluya.
Amen.
Na unachukua prayer item nyingine ambayo siwezi nikajibu, unaendelea naye. Kwa mfano, unaombea 5000 na niko nazo. Si nafaa nikupatie uombee kitu kingine? Na ninajua huwezi kosa kunitaja mahali. Praise God.
Amen.
Huwezi kosa kunitaja mahali kwa sababu moyo umefurahi. Haleluya.
Amen.
Sasa saa zingine hapa tunashindanga hapa tukipatia watu waombee prayer item zingine. Yaani na tuko hapo na tuko na huo uwezo. Ndio maana unaonaga Mungu habarikiki watu wengine. Because unaacha mtu aombee 1000 na uko nayo. Praise God.
Amen.
Huwezi ukampatia, unasema uko na hitaji unataka kufanyia na hiyo 1000. Badala ya utoe umpatie. Wakati furaha ya Mungu ni wakati anaona umetoa umempatia. Mungu anajua ya kwamba hiyo ombi limejibiwa. Sasa huyo mtu hatakulilia tena.
Yes.
Praise God.
Amen.
Na yeye Mungu anaangalia ni nini umekosa, anakupatia. Anatumana kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima tujue vile Mungu huwa ana operate. Wapendwa, tukatae kusikia maombi zingine zikiomba karibu na sisi tukiwa na uwezo wa kufanya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukiona mtu amelack 5000 na uko nazo, mpatie. Kwani wewe ulitoa wapi? Si ni Mungu alikuwezesha kukupata?
Yes.
Eh? Praise God.
Amen.
Ni vizuri tuelewe vile Mungu ana operate. Praise God.
Amen.
Ukielewa vile Mungu ana operate na ufanye venye Mungu anapenda, nakwambia utaachana na mahangaiko mengine hapa duniani, sababu Mungu ataachilia kila kitu kwako.
Amen.
Praise God.
Amen.
Wakati kitu kiko katika uwezo wa mikono yako, wacha kunyima mwenzako.
Wakati huo mtu analia, amelia from Monday to Sunday akiombea 2000, akiombea 1000 na uko nazo. Sasa Mungu anakuangalia hivi anashangaa na wewe. Ukweli? Praise God.
Amen.
Na hata na wewe unaomba unasema uongezewe 10,000 na umekataa kutoa 2000. Praise God.
Amen.
Ndio maana unaonaga saa zingine mtu anaweza omba kitu moja for all one year. Mungu akifunika masikio. Praise God.
Amen.
Kuanzia leo tubadilike. Haki.
Amen.
Haki tubadilike.
Amen.
Hufai kuruhusu mtu aombe Mungu for 3 days ukiwa na uwezo wa kumsaidia. Huyo mtu, hiyo sauti Mungu anaisikia from Monday to Sunday. Anaitisha pesa ngapi? Anaitisha pesa ngapi? Na fulani anajua na ako nazo na hawezi kutoa. Haleluya.
Amen.
Tubadilike. Kama uko na uwezo wa kunyamazisha hiyo sauti mbele za Bwana, Mungu ataona hicho kitendo na atakubariki. Praise God. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tunabarikiwa lakini saa zingine tunaweza tukajibu maombi.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukajibu hiyo ombi. Kwani wakati Mungu anataka, unaomba Mungu akubariki, si anakutumianga mtu? Na si wewe kama uko na uwezo, si ujitume kwa huyo mwingine. Uambie Mungu, mimi kwanza nimejibu maombi ya huyu, sasa nimerudi kwako tena. Haleluya. Wakati huyo mtu umejibu maombi yake, ameachwa akishukuru Mungu, na wewe hiyo shukrani ikimfikia Mungu, na yeye Mungu ataangalia na wewe unahitaji nini, ametumana kwako. Praise God. Tunabarikiwa.
Yes.
Pole kwa kuwakaza sana. Haleluya. Haleluya. Utanisamehe lakini sio mimi. Ni Roho wa Bwana. Praise God. Enda hapo mbele. Twende haraka, masaa yetu inaenda.
Usimwambie jirani yako, nenda urudi, alafu na kesho nitakupa.
Usiambie jirani wako kama uko na uwezo wa kumsaidia, usimwambie nenda na kesho urudi nitakupea. Unajua hiyo unaambianga mtu nenda kwanza nifikirie. Unafikiria nini? Na hiyo kitu uko nayo. Maandiko imekukataza kumwambia nenda na urudi kesho nitakupea. Hiyo kitu iko katika uwezo wa mikono yako, mpatie hiyo. Haleluya. Mpatie aende akishukuru. Haleluya. Na shukrani yake itakurudia wewe. Job anasema hivi, Job 29. Ukisoma Job hiyo 29, anasema ya kwamba kilio cha mtu nisiyemjua. Amin, sio kilio. Baraka ya mtu nisiyemjua ilinikujia mimi, kwa sababu nilikuwa kipofu, nilikuwa macho kwa kipofu. Praise God. Nilikuwa miguu kwa viwete. Kwa hivyo baraka ya kila mtu ilimkujia Job kwa sababu alitenda haki ya Mungu. Praise God. Si tufanyike watu wa kusaidiana. Ndio Mungu akiona huo upendo atatubariki na atatuongezea, na umaskini utaondoka katikati yetu, na kama kanisa tutabarikiwa na tutaonja wema wa Bwana, kwa sababu Bwana kuna kitu anatazama hapa duniani kwa kanisa lake lipendane, ili aongeze baraka, aongeze neema. Kile kilifanya kanisa la kwanza libarikiwe na Bwana ni kwa sababu walipendana. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba mtu mmoja akiuza shamba akileta kwa miguu ya mitume, mtu alikuwa anagawiwa kulingana na mahitaji yake. Haleluya. Na kanisa likagrow, walikuwa wanaongezeka kila siku, kwa sababu upendo wa Mungu ulikuwa mwingi kwa kanisa. Neema ya Mungu ilikuwa nyingi kwa kanisa. Mitume walikuwa wanaomba, hakuna kitu ambacho kilikuwa kinakosekana kwa kanisa.
Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, tukikaa hivyo tutaona Bwana. Nakwambia tuwe watoaji hivyo na tuongeze maombi, lazima Mungu aonekane. Haleluya. Tuwe watoaji hivyo, tuwe na huo upendo hivyo, tuwe watu wa kubebeana mizigo hivyo, na tuwe waombaji, lazima Mungu ataonekana. Haleluya. Utakuwa ukitembea hivyo, unapata ya kwamba kibali cha Bwana kinaandamana na wewe, neema ya Bwana inaandamana na wewe, ukuu wa Bwana unaonekana kwa maisha yako, kwa familia yako, kwa watoto wako, kwa kila kitu unachofanya, kwa hiyo biashara, kwa hiyo kazi, utapata ya kwamba neema ya Bwana ni nyingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananipata? Nataka turudishe upendo wa kwanza kwa kanisa. Upendo wa kwanza ukiingia, kanisa hainanga masengenyo. Upendo wa kwanza ukiingia, oh, ni Yesu anatawala. Haleluya. Hakuna njia ya shetani, hakuna mbegu ya shetani. Haleluya. Hakuna barabara ya shetani. Upendo wa kwanza ukirudi, ni watu kuinuana, ni watu kusaidiana, ni watu kutembea pamoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tung'oe shetani ambao huwa inakalia wapendwa wasipendane. Hiyo roho ing'olewe na mizizi na ikauke. Haleluya. Maana kama tutataka kanisa iende mbele, kama tutataka tupanuke, kama tutataka tuinuliwe, kama tutataka maombi yetu isiwe kama kelele mbele za Bwana, maombi yetu iingie kwa Bwana, kwa Mungu kama maombi ya Hana. Lazima tukue watu wa kupendana na kutoa vitu zetu, tubariki kazi ya Bwana na tutumikie Bwana kwa moyo mmoja. Haleluya. Haleluya kanisa. Unajua kanisa la Bwana, kwa nini? Kwa nini neno la Mungu liliingia likapenya ndani ya kila mtu na uoga ukaingia kanisa? Unajua ni kwa nini Anania na mke wake walikufa mbele za Bwana? Hawakuuliwa na Mtume Petro? Hapana, ni Roho Mtakatifu alikuwa anahudumu kwa kanisa. Haleluya. So Roho Mtakatifu ndiye aliwamaliza kwa sababu ya uongo. Praise God. Lazima wakati upendo wa Bwana umeingia kwa kanisa, giza huwa linaondoka na mwangaza wa Bwana unaingia kwa kanisa, na Holy Spirit anaanza kuminister kwa watu wake. Haleluya. Mahali kuna Roho Mtakatifu, mahali kuna mwangaza wa Bwana, mahali kuna neema ya Yesu, hakuna uovu, hakuna dhambi. Haleluya. Tunataka hii neema kama kanisa, tunataka hii neema kama kanisa. Upendo wa kwanza urudi kwa kanisa. Upendo wa kwanza urudi kwa kanisa. Upendo wa kwanza urudi kwa kanisa. Tuache kukaa mkono gumu. Haleluya. Unaona upendo anahangaika na unajua uko na uwezo wa kumsaidia, badala ya kumsaidia unamsengenya. Hiyo roho ing'olewe, hiyo roho itoke mbali na kanisa, itoke mbali na maisha yako. Hiyo roho si roho ya Mungu, ni roho ya shetani, ni roho imekuiba ikutumie. Tunang'oa hiyo roho in Jesus name. Lazima tukue watu wa kusaidiana, ndio kanisa irudi kwa msingi wa Mungu. Lazima tufanyike kama saini ya Yesu. Praise God. Tunahitaji Mungu. Praise God. Na ndio Mungu atembee kwa kanisa, na ndio Mungu ainue kanisa, na ndio Mungu apanue kanisa, na ndio utajiri wa Mungu uonekane kwa kanisa. Lazima sisi tujitolee, Yesu aonekane ndani mwetu. Tusiwe watu wa kuhukumu wengine, hiyo roho ing'olewe. Tuwe watu wa kupendana. Haleluya. Hiyo roho ikae mbali na kanisa la Kristo.
Unamshika mkono, unamshika mkono, si kusimama kwa barabara unamhukumu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba Mafarisayo wamesimama kwa barabara kuu ndio watambulikane. Roho ya pride, roho ya kiburi ambayo ni roho ambayo sio ya kujenga mwili wa Kristo. Wapendwa na kanisa la Bwana, lazima tukatae hiyo roho. Lazima kanisa irudi kwa misingi ya kimitume na manabii. Tusikize Bwana anasema nini juu ya kanisa. Tusikize Bwana anataka nini kwa kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu analia kwa sababu ya kanisa, maana haiko kwa misingi na anataka irudi kwa misingi ili Mungu abariki kanisa. Wapendwa, tuache kulia umasikini, tuache kulia kung'ang'ana, tuache kulia magonjwa. Kanisa ikirudi kwa misingi, oh, wapendwa, tutapona, tutapona, hatutalia shida, hatutalia magonjwa. Oh, amani itarudi kwa familia, amani itarudi, upendo wa kwanza utarudi, kila kitu tunachohitaji kwa Bwana kitakuja. Haleluya. Malachi chapter 3 verse 4 inasema ya kwamba ndivyo dhabihu ya Yuda na Yerusalemu itakubalika mbele za Bwana na itakuwa kama dhabihu zilizokuwa zinatolewa enzi za kale. Dhabihu ya Yuda na Yerusalemu ikikubalika itakuwa kama dhabihu ambazo zilikuwa zinatolewa enzi za kale na akina Aaron, dhabihu ambazo zilikuwa zinatolewa na zinakubalika. Dhabihu za kisasa zingine zinatolewa na hazikubaliki na Mungu. Kwa nini? Hakuna upendo, hakuna upendo. Tunafurahia wakati tunaona dada fulani anateseka, wakati anapitia changamoto, inakuwa ni story ya kuongelelea. Unapata ya kwamba ni kama kitabu kimefunguliwa cha ndugu fulani, cha dada fulani na familia yake. Yaani hata badala ya kumuombea unamsengenya. Mungu amalize hiyo roho. Mungu auwe hiyo roho. Mungu auwe hiyo roho. Hiyo roho iondolewe kwa kanisa. Hiyo roho itoke. Haitagrow kwa kanisa la Bwana.
Jesus Christ.
Haitagrow.
Yes.
Kanisa la mitume litasimama. Kanisa la manabii litasimama, ambapo watu hawakuchezea kanisa. Watu hawakuchezea kanisa, walimuogopa Mungu, walifanya yaliyo haki, naye Mungu alionekana. Petro anatembea saa 9 na John kwa mlango wa hekalu, anapata kiwete. Kiwete anaomba pesa. Petro anasema fedha na dhahabu sina, hatuna, lakini kile tulicho nacho tutakupatia. Niangalie kwa macho yako, inuka na utembee. Hakuna kuomba, hakukuwa na kuomba. Haleluya, hakukuwa na kuomba, maana neema ilikuwa ya kutosha. Fedha na dhahabu sina, lakini kwa jina la Bwana inuka na utembee. Kanisa la mitume. Tunarudi kwa misingi. Haleluya. Yesu anaenda kwa Lazaro, anasema hivi, Baba nakushukuru kwa sababu kila nikuombapo huwa unanisikia. Anaita Lazaro kwa kaburi. Ai, ai, ai. Kutembea na Bwana, kutembea na Bwana, kutembea kwa upendo. Yesu ananena maneno matatu, anaita Lazaro, anaamka. Kwa nini tunaomba maombi mengi? Kwa sababu tuna persist tuangalie kama tu tutasikika, kwa sababu hatuko kwa njia za Mungu. Kanisa, turudi kwa njia za Mungu, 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 tupendane. Ukiona mpendo kwa udhaifu, mpende, ongeza upendo, na kuongeza upendo ni kumwombea, hata kama utafast, fast kwa sababu yake.
Hiyo ndio upendo Mungu anatafuta kwa kanisa. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba watu hawa hunisifu na kunitukuza kwa midomo yao, lakini mioyo yao wamenikana. Mungu anasema tumemkana kwa sababu hatupendani. Utampendaje Mungu usiyemuona na hupendi ndugu yako ambao unamuona? Haleluya. Na unatarajia Mungu akusikie? Hai wapendwa, kuanzia leo tubadilishe mienendo. Tubadilishe mienendo. Tubadilishe mienendo. Kanisa irudi kwa miguu ya mitume na manabii. Kanisa irudi kwa misingi. Oh, kanisa irudi kwa misingi. Kanisa ikirudi kwa misingi, baraka za Bwana tutashuhudia. Usiku na mchana tutabarikiwa. Tutokapo tutabarikiwa. Turudipo tutabarikiwa. Katika shughuli zetu za kila siku tutabarikiwa. Tutaona mkono wa Bwana. Hatutaomba maombi mengi eti ndio tusikike. Hapana, utakuwa ukiambia Bwana, Mungu nibariki na hii, unaona Mungu anakubariki. Haleluya. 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 Biblia inasema ya kwamba sisi ni miungu. Psalms 82 verse 6 and John chapter 10 verse 34 and 35. Sisi ni miungu na Mungu ametufanya kuwa miungu, na Yesu anasema ya kwamba hiyo andiko haliwezi vunjwa. Na kama sisi ni miungu, we have power to create. Hallelujah. Power to declare. According to Job 22 verse 28, thou shalt decree a thing. Eh? Utakusudia jambo nalo litathibitishwa. Praise God. Kwa nini huo uwezo mbinguni? One day Mungu aliniambia ya kwamba ile nguvu ako nayo anaweza kaa nayo huko juu mbinguni kama hatujielewi. Lakini tukijielewa na tuelewe Mungu, hiyo nguvu inaweza fanya kazi ndani mwetu. Haleluya. Unaweza tembea hivi, uingie supermarket hivi uanze kuona watu wakianguka anguka kwa sababu ya nguvu za Mungu. Lakini Mungu atareveal aje hizo nguvu zake kwetu kama hatutaki kujua na kutenda mapenzi yake? Kama hatuwezi pendana, hiyo nguvu itakuja kwetu kweli? Hiyo nguvu ya Mungu ndio inafaa isuluhishe zile shida uko nazo. Lakini ukikaa mbali na hiyo nguvu ya Mungu, itakutumikia kweli? Utang'ang'ana usiku na mchana. Tunafaa tutafute nguvu za Mungu. Tunafaa tutende haki. Tunafaa tutafute ni jinsi gani tunaweza fanya tumpendeze Mungu. Na kumpendeza Mungu ni kuingia kwa maandiko na kuomba na kutembea sawasawa na neno la Bwana. Psalms 119 verse 105, neno lako ni taa ya miguu yangu. Praise God. Ukikosa hiyo taa uko kwa giza. Praise God. Ukikosa hiyo taa uko kwa giza. Na sisi ni wana wa nuru. Simama kwa miguu yako. Praise God. Praise God. Hallelujah. Sitaenda sana. Bali nataka nikupatie hizi dakika 2. Uende mbele za Bwana. Mungu amenena na wewe. Praise God. Praise God. Mungu ameongea na kanisa. Uende mbele za Bwana. Unajijua, huwezi jidanganya. Kama huna upendo, hauna. That is the truth. Huo ndio ukweli. Si ndio? Mwambie Mungu, niumbie moyo mpya wa upendo. Haleluya. Na hapa kuna watu mlitumwa mkasaidia watu wengine na hamkuenda. Na hiyo sauti inakusumbua hata sasa. Tii sauti ya Mungu. Enda kule ulitumwa na Mungu. Fanya vile uliambiwa na Mungu ufanye. Na utaona Mungu kwa maisha yako. Haleluya. Praise God.
Nataka uinue mikono yako mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya sauti yako. Asante kwa kuwa unanipenda. Ninasamehe yeyote aliyenikosea, ili Baba ukanisamehe maovu yangu, maovu ya moyo wangu. Upendo wa kwanza ninaomba ukaurudishe kwa maisha yangu, ili nikatende yaliyo ya haki na yaliyo mapenzi yako. Enda tu mbele za Bwana, ambia Bwana tu, nirejeshe upendo wa kwanza, nirejeshe upendo wa kwanza, nipate kutenda yaliyo ya haki, yaliyo makusudi yako, yaliyo mapenzi yako, ili Bwana nikapate msaada utokao kwako. Nena na Bwana, unajijua vizuri. Thank you, Jesus. Nisaidie Bwana. Nisaidie Bwana. I need you, Lord. Once more, God, I need you. Help me, Father. Help me, Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In Jesus' precious mighty name, I do pray and believe.
Sababu nimekaa pale nikasikiza vile ameongea na nikakumbuka last Sunday teachings na nikakumbuka vile Roho wa Bwana asubuhi amenipeleka kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nikajua kana kwamba God kuna ile jambo anataka nasi. Haleluya. Amen. God anataka tuwe na ule upendo wa kweli. Mungu anataka tumtumikie vile anataka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mimi siongezi, aliyesikia na si amesikia. Yes. Na naomba Roho wa Bwana azidi kukufunza zaidi na utukufu wote umrudie Bwana. Amen. Kama kanisa tumekubali kubadilika. Haleluya.